Tunaingia katika sehemu ya pili kwenye simulizi yetu hii. Sasa kilichokili baada ya kuondoka kijiweni, nilienda nyumbani na kujilaza, maana siku hiyo nilikuwa na mawazo sana. Nilikaa siku tatu bila kumuona Mwasiti. Siku moja nikaamua kumtembelea mtaani kwao. Katika pitapita zangu, mara nikamuona rafiki yangu kipenzi Asmani akiwa pamoja na yule binti. Yaani wamekumbatiana sehemu moja wakiwa wanaongea haya na yale. Pembeni yangu kulikuwa kuna mti, ndipo nilipoutumia mti huo na kujificha wasiweze kuniona. Nikiwa naendelea kuwaangalia, niliona wakikumbatiana na kupigana mabusu. Iliniuma sana, hivyo nikaondoka na kurudi nyumbani kinyonge. Msikilizaji, niliamini kuwa mkania maji sio uyanywa, ila nikajipa moyo na kuyakemea maneno yale kwa kusema hii ni vita na siwezi kukubali kushindwa, acha nipambane. Siku zilizidi kupita, masaa yalisogea. Siku hiyo nilibahatika kwenda shopping maeneo ya mtaa wao. Siku hiyo alikuwa amevalia gauni la maua maua. Nilipofika karibu yake nikamsalimia. Baada ya kuitikia salamu yangu, nikamwomba nimshindikize endapo alikubali. Msikilizaji, safari ya kushindikizana ilianzia hapo. Tulianza kupiga stori za kawaida. Hatimaye nikamuuliza Mwasiti, vipi kuhusu ombi langu? Akanijibu, ombi lipi? Hebu nikumbushe. Nikamuuliza, kwani umesahau au unanitania tu? Akasema, nikumbushe bwana, mimi nimesahau mwenzako. Basi nilimkumbusha Mwasiti, vitu viwili vilivyotengana ni rahisi kuviunganisha, ila baadhi ya vitu vilivyoungana ni ngumu sana kuvitenganisha. Mfano wa hivyo vitu ni upendo. Nimekaa siku nyingi kukusubiri, leo afadhali nimekuona Mwasiti, nakupenda. Baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu huku akinitizama machoni, ghafla alinitizama na kuniambia, nakupenda pia. Nilikuwa na furaha ya aina yake na kujikuta namkumbatia, na pia alionyesha kufurahi huku akisema, usije nitenga. Mahusiano yakaanzia hapo. Ndugu yangu, mapenzi hayana siri. Siku zilipita na masaa kusogea. Rafiki yangu akaanza kujua kinachoendelea. Basi alijenga chuki kubwa juu yangu, lakini mimi sikukata tamaa kwa Mwasiti.
Niliendelea kumpenda zaidi na zaidi. Msikilizaji, ili uanze kujua baada ya rafiki yangu kugundua hilo, usikose kusikiliza sehemu ya 3.